Ati baby boy Opande has been proven innocent. He, huku ni wapi mnaendanga watu? Hebu niambieni. Ati nini? Eh? Ati nasikia kuna mahali Marion amepatikana. Hmm? Ati kumefanyika due diligence, eh? Due diligence investigation. Na mtu asikuja hapa kunicorrect na kizungu. We elewa tu venye nataka kusema. Ati sasa it is not 23 or 24. The lady is actually 38. Na ati huko mahali anauzanga kasusu, ati anaonekana hii ati ile tilto anataka anainkisa kwa nini jamani, ati hata hiyo su hana hiyo, labda ifanywe special delivery, sugashambi hiyo hana, ati it is a very big one, a very big one. Kwa hivyo hata boy child huku alikuwa under siege, ha? Alikuwa angetoboa. And now we understand as to why huyu dem akiwa kwa tumbili alisema Opande generally he didn't make it, hakuenda hapo. Yeah, hakuenda because enyewe I think hiyo ingekuwa ni game ame lose. It's good, Opande, you did not go there. You did not get there because you see, I spoke about it. I talked about, sometimes we blame men. We blame men, but hata ndio ukue, now it even explains venye inafika mpaka mwanaume anaona unaweza chukuliwa nini? Unaweza chukuliwa hiyo video. Sisemi ni vizuri ilifanyika because mnajua mahali mlipatana. Eh? Anyway, mimi sikwangi huko, nasikia tu kuna mahali anaonekana ni mtu anaonyeshanga venye watu watatumia matilto kubwa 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 kubwa. But anywho, this concludes nani hiyo video nilikuwanga nimetengeneza na nikistate that at that time Mosira was standing with the wrong person. So nataka tuongelelee even without the forensic evidence ya huyu msichana, ni nini hiyo ilifanya nikanini, in my own eyes nika gauge that at least to a larger extent Opande was innocent to me. Other factors constant. We are not talking about Opande's marriage. We are talking about the incident that tunaongelea about ile incident ili happen. One thing that was so evident ni ati huyu msichana hiyo nguo yake ilipoinuliwa, it is the reaction. The reaction was so, it's like, I don't care. And I'm thinking, if you did to me something like that, the devil in me will come out. So venye ali react, that's what na iliendelea, that's what made it so obvious that huyu msichana one amejikosea adabu na hana klasi. And it will make you question, for a man to do that to you, for a man to do that to you, it is because pia wewe ameona kweli haujitambui. Na si ati hujitambui kiaje. Now we have the answers. Opande already knew the class of that woman. Na ndio maana mpaka anamwambia si uende kwa nani, venye huyo msichana alimwambia, hey, generali haujastedi sijui nini, huwezi toka majuu sijui nini nini ukuje hapa hivi na tukose sijui kukuta vitu. Akamwambia generali, akamwambia usiachukuliwe na nani sasa, another man that was there. Huyo dem akasema, huyo hawezani sijui nini nini nini. Well, this is why in my opinion huyo msichana anaweza sema huyu hawezani. It's because yeye mwenyewe, now we know what she does. Kwa hivyo she knew what she wants to gain kwa Opande. Alikuwa anajua ile kitu anataka kugain. Na that is why as much as anaweza lala na mwanaume mwingine wote, aim yake ilikuwa Opande. Because of course we have that mentality that mwanaume ametoka majuu ako na pesa and all that.
Huyo dem, like I will keep insisting, hiyo nini yake, hiyo reaction yake, hiyo kuguzwa na kuinuliwa manguo na venye anajibu, it was so evident that ni mwanamke hana nidhamu, ni mwanamke ambaye tabia zake zimezorota, ni mwanamke ambaye si straight. Yeah, si straight, because ukafanya mtu mwingine hivyo, mtu anajitambua, you will not see the end of it. And because that man knows the kind of woman you are, they will not even dare do that to you. Na that's why nilisema you are treated, watu wanakutreatingi venye umewaonyesha wakutreat. Aliendelea kushika nini, nilisikia kiitwa msolombo ama mnini, mi hata sijui, wacha tu niende na lugha yenye najua. Aliendelea kuguza mjulus. Mjulus hapana simama, mjulus kataa kusimama, analeta shida juu mjulus wa upande haisimami. This is my take on it. Tunaweza sema wanaume they are always ready, ama wanaume they are always ready, ama wanaume hawana adabu, ama wanaume they can sleep with anyone. But me, I'm here to attest to you that sometimes if a man comes and tell you, "Tesh, mimi yenyewe tulikaa na huyo dem kwa hiyo table tukawaka, na mimi mi sikudoze na huyo dem," it can be true. I'm saying this because one, I am a good listener and most of my friends are males. And this is because mi mwenyewe story yangu na madem mi naekanga hivi hivi, mi sijalelewa na madem. Yeah, I do not have sisters. So naweza sema niko na an added advantage ya kuelewa wanaume in some extent, kwa sababu pia naongeanga nao. And when men feel safe, they will tell you anything. When men feel that you're not led by emotions, they will tell you anything. And for me, kukua ati upande wako hapo hivyo na wameenda kuwaka, wamewaka ni walevi and nini and ati nini msolombo inafosiwa kunini kuamka na hiamki. That is a red flag already. A red flag meaning what? Chances are, I wish tungekuwa kwa akili yake, some men even go to have fun. Men go to have fun. That is why legally kuna watu wanaitwa escorts, na legal escorts don't even have sex with anyone. Unapata mwanaume tu anapendanga tu venye tu dem anakaa, anaitwa huyo dem aletwe kwa meza, awake, akunywe, have a conversation na uru akulipe na uende mahali unaenda. Huyo na mwanaume anajiamkia, anaenda kwake kumwaga. So a man's mind is sometimes very difficult to understand, and that is why nini nilisema sometimes unapata zile vitu wanaume wanalipanga, na that is why mwanaume atakuja akulipe because zile vitu anataka, hizo vitu ni zinaitangwa nini? There's a name for it. Kuna vitu hata mdemu mwenyewe, yeah, kuna vitu crazy unakwanga tu kwa akili yako una fantasize, lakini unajua hizi vitu siwezi fanya na mtu hizi vitu siwezi fanya na mtu napenda. Na kama you're very crazy, sana sana wanaume utapata analipa aende akafanyie mtu mwingine hivyo juu kwa utachukuaje nini, utachukuaje pingu uanze kunini kufunga bibi yako pingu? Utachukuaje nini pliers uanze kuvuta nipples za bibi yako, eh? Utavuta nini, utapigaje bibi yako ma whips ukimwambia seme ukimwambia seme woof woof, alafu nini anakunini mjulus. Those things cannot be happening in marriage. Marriage does not have that time to do those disastrous things, and that is why men will pay for that pleasure. Some of them, necessarily the pleasure will not include sex, and that is why, kwa sababu huyo mtu na mahali mmetoana, it is very nini key mahali mmetoana na mtu huyo upande already knew what we did not know, that huyu dem ni ako huko ma ex, sijui kunaitwa ex, anaitwa sijui kunaitwa nini, mimi alikuwa anajua.
So kuna chances alikuja hapo akijua nini, akikuja kama samabani, na mpaka akaambia mabesti yake niko na mtu anakuanga na huko hivyo, because men talk. Akaambiwa alimlete kwa meza hapa na marafiki zake, na kwa sababu wale watu wenye wanajiuza huko, wale watu wenye wanatumia matilto huko hivyo, hizo matilto tilto kubwa kubwa, na mi najua hata Suke Sambi hana hizo matilto tilto, kwa sababu mi nasikia hiyo tilto ni kubwa, ni kubwa. Na wewe wacha nikuulize, no wonder nini Opande hangeni and we doubt, no wonder Opande alijua haezi fika bei ye mwenyewe, na ndio maana hakusteady, because kama ile video alionanga ni ya hiyo tilto na zinginezo, na yeye mwenyewe anajijua, alijua yeye haezi patia huyo dem matches, itakuwa ni kujiaibisha. Na that is why mentality, he was aware that other than ku have fun, hakuna kitu ingine wangefanya na huyo dem. Anyway, but now we have the answers. But for me, some answers were so evident. Her reaction after kuvutwa. Kwa nini Opande unawezaje toka majuu na haunyonji? You know? Because even the first thing I think I will do, maybe I would have tried a more intimate date out kama tulikuwa na relationship hiyo online na tunataka kujuana, hata kama tutafanya kitu more than sasa hii ya club. So for him kuwa ati hanyonji and all that, for him kumpatia rafiki yake kusema mbona ati si uende kwa nani, that showed that this man was not into that woman. And now we understand it was all business. In conclusion, it is evident now that ati huyo dem ndiye alijituma, alitutumia hiyo nini, hiyo clip. Yeye ndiye alitutumia. Ati forensic evidence inaonyesha first ilitumwa kutoka kwa WhatsApp ya huyu dem, alafu huyu dem akaituma Telegram. Evidently boy child Opande hana account ya Telegram, hana account ya Telegram. So huyu dem ndiye alijitumia. So ile kitu iko ni the dem wanted to be out huko hivo, alikuwa anataka kujimarket na amejimarket. Saa hii sisi hapa hivi hata tuseme oh, kuna watu comment section watutukana wakituambia nyinyi ni wajinga, kitu yake ni tamu sana. Amejimarket enough. So yeah, she knew what she wanted and she's gotten it. There is no good or bad publicity. Yeye amepata. The only thing we had a problem with ni boy child angeenda ange lose mambo yake kwa sababu ya kitu ina evidently kitu ya uongo. Yeah.